Na mtazamaji, mwili wa Samuel Mutisya aliyepigwa risasi mtaani Mlolongo na kupelekwa katika makafani ya City sasa imebainika kuwa alifariki baada ya kupigwa risasi kichwani na wala si kuuawa na umati wa watu eneo hilo siku hiyo ya maandamano.
Na mwanahabari wetu wa upekuzi Ode Francis alikusanya matukio ya namna vijana wawili walikutana na risasi wiki iliyopita katika maandamano na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya wiki nzima ya hekaheka za upasuaji na kutambua miili ya waliofariki kwa mtutu wa bunduki tarehe 16 Julai mwaka 2024, sasa imebainika kuwa aliyepigwa risasi mtaani Mlolongo, kaunti ya Machakos ni Samuel Mutisya. Tulisafiri eneo la mkasa Mlolongo na kupata ushahidi wa kusikitisha.
Alikuwa anatoka kazini, anafanyanga kazi pale ya Syokimau, akikuja Mlolongo akitembea.
Kulingana na kitabu cha matukio katika makafani ya City, Samuel aliandikishwa kuwa mtu asiyejulikana na aliyeuawa kwa umati wa watu.
Hatutaki kuambiwa Sami alipigwa na mob justice, Sami alipigwa risasi. Inathibitisha kwamba Sami alipigwa risasi.
Tulijitia hamnazo na kusaka kliniki ya Achudan alikofikishwa dakika chache tu baada ya kupigwa risasi ili kuthibitisha madai haya.
But unfortunately at 6, about 6 8, he was normal because of the profuse bleeding. So what we noticed is was a big wound on the forehead because there was blood all over.
Mashahidi wanadai alipigwa risasi katikati ya barabara eneo la benki ya Cooperative na ile ya Family mtaani Mlolongo.
Lakini alipigiwa hii line ya Muthurwa ya Madharau. Yeah, hiyo ndio alipigiwa. So wakambeba pande hiyo wakamleta pande hii ya soko karibu na Family Bank.
Naam, mtazamaji, katika pitapita zetu hii ni alama ya damu ambayo kufikia sasa tumeweza kubaini kwamba ni damu ambayo ilikuwa inamtiririka kijana kwa jina la mtaa Dante. Dante aliweza kupigwa risasi na matumbo yake ikawa nje, ila Mungu akamshikilia kwa sasa angali hai, ila yuko hospitalini anahitaji damu kutoka kwa Wakenya. Ni eneo pia Sami Mutisya aliweza kupigwa risasi na mwili.